Mwenye imani hakosi majibu
The one with faith does not lack answers.
popote.
Anywhere.
Mshike kwambie ukiwa na imani mahali popote una kila kitu.
When you have faith, anywhere, you have everything.
Chochote unachotaka kipo popote ukiamini.
Whatever that you want is everywhere. When you believe. Faith.
Mwambie jako acha kuonyesha tatizo, onyesha imani.
Stop showing your problem and show faith.
Futa tatizo kichwani mwako kuanzia sasa.
Remove the problem from your head.
Inua imani kichwani mwako kuanzia sasa.
Lift up your faith. Amen.
Unayo imani?
Do you have faith?
Yesu
Jesus,
hapimi nguvu ya kukuponya.
he does not measure the power to heal you.
Yaani tatizo lako halimwamulii Yesu atumie nguvu gani kukuponya.
Your problem does not decide for Jesus what power he should use to heal you.
Sema imani, sema amen.
Amen.
Lakini imani yako ndio inafungulia Yesu afanye nini.
But your faith is what opens what Jesus needs to do.
Kwa hakuna haja ya kuliangalia sana tatizo lako, maana halina kitu.
There's no need of looking so much at your problem. It has nothing.
Kuna haja sana ya kuamini sana.
There's need of believing a lot.
Sema amen. Lakini unahitaji maarifa haya ili utembee na ushindi katika dunia hii.
But you need this knowledge for you to walk with victory in this world.
Wanadamu ni wanadamu na sio kila mtu ni mzuri.
Human beings are human beings, and not everyone is good.
Ndio maana wapende watu lakini usiwaamini.
That is why I love people, but do not trust them.
Waheshimu watu lakini usiwaogope.
Respect people, but do not fear them.
Utafaulu katika maisha yako
You will fail, you will pass in your life.
kila mahali uliko.
Everywhere you are.
Watu wote wapende, lakini usimwamini hata mtu mmoja.
All of them, love them, but do not trust even one.
Mwamini tu Mungu na watumishi wake.
Just believe God and his servants.
Ndio maandiko yanasema mwaminini Mungu, waaminini watumishi wake.
That is what, believe God and believe his servants.